Lala, natoka mtaa wa pale Tandale kwa Bimtumwa, mtaa wa Sokoni. Mimi kero yangu ni huyu mkuu wa kituo cha Tandale, Bwana Ima. Huyu Ima hatufai hapa Tandale kwa sababu gani? Ana chuki. Huyu amebariki kiwanja cha mpira nyumbani kwangu, nafanyiwa vurugu, nafanyiwa fujo nyumbani kwangu mpaka familia imehama. Huyu Bwana Ima. Mimi nasema kwa sababu yuko hapa, nini? Kwani mimi namteta mtu hapa? Na kama uongo aseme, si yuko hapa? Si yuko hapa? Na Mheshimiwa Tarimba, na hizi ndio chuki zilizopo Tandale dhidi ya Watanzania wenye asili kama ya kwetu sisi.
Naomba nieleze swala la huyu mzee anayelalamikia kwamba nimeruhusu kiwanja cha mpira nyumbani kwake. Kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, ilikuwa ni mwaka ya juzi alikuja kulalamika kwamba anafanyiwa fujo nyumbani kwake, anaishi mtaa wa Sokoni. Nilifika pale na ukuta vijana wanacheza mpira. Mpira unachezwa wapi? Unachezwa barabarani, lakini ni jirani na nyumbani kwake. Tatizo lao tokea kucheza mpira, ule mpira unaenda kwenye paa ya bati pamoja na nyumba yake, lakini na nyumba za majirani. Niliongea na wale watoto, nikaongea na majirani pale wacheze, kwa kuzingatia kwamba tunaboresha pia vipaji vya vijana wetu. Sawa sawa. Kwa hiyo nilichowaambia wacheze, lakini wahakikishe kwamba mpira usiende kwenye paa za bati. Tukaelewana, lakini pia kwa intelligence yangu niliyoifanya pale, yule mzee haelewani na majirani zake, na kama kuna majirani hapa watakuwa ni mashahidi wangu. Sawa sawa.
Hongera sana, hongera sana.
Tunaomba tusikilizane sasa. Tandale oye! Mganga mfawidhi sasa. Mganga mfawidhi anazungumza. Hilo tumeshakwisha. Tutulie wananchi, tutulie. Tutulie, tutulie. Limeshakwisha.
Nimpongeze ndugu yangu afisa wa polisi, nimependa sana, na ndio maana ameniomba kwenye ofisi yake, alikuwa anahitaji viti, nimemnunulia na kumpelekea. Hongera sana, chapa kazi, chapa kazi.
Makofi tafadhali. Asante sana.